Naitwa Pius Ngeze, ni mkazi wa mjini Bukoba hapa na sasa ni mzee. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Mimi ndio mwenyekiti mwanzilishi, mwenyekiti wa kwanza wa mkoa wa Kagera tangu mwaka 77 mpaka 2007 nilikuwa ni mwenyekiti wa CCM mkoa, lakini pia nimewahi kuwa mbunge wa Ngara. Kwa hiyo miaka 25 nilikuwa kiongozi wa mkoa huu. Mkoa nauelewa vizuri na watu wake nawaelewa na mimi wananielewa. Na shughuli zangu sasa hivi nafanya kazi za uandishi wa vitabu na uchapishaji. Tuna kampuni ambayo tunaiongoza, Tanzania Educational Publishers Limited, ambayo tunafanya shughuli yetu kama kwetu hapa Bukoba. Vita mimi sikuiona mwenyewe, na mimi nilikuja kuona kwenye mtandao wamenitumia, nimeona maji nafumuka mle ndani inakwenda juu. Sasa kwa nini imetokea kwa kweli sijui, sijawahi kuiona wala kuisikia kwa mkoa hapo katika ziwa la Victoria upande wetu. Lakini najiuliza kilichosababisha hiyo tukio ni nini? Kumetokea nini huko chini? Na mwezi huu ni wa pili, na nikakumbuka kilichotokea mwaka 2016 mwezi Julai, wakati wa kiangazi kikavu kabisa, ziwa hili lilijaa maji likafurika, likasomba, likajaa mwenye manyumba karibu na ziwa. Lakini miezi mitatu baadaye tulikuja kupata tetemeko la nchi, mkoa wetu wakumbwa, hasa Bukoba, Karagwe, Misenyi, Muleba zikaumia sana. Sikujua uhusiano kati ya tukio la ziwa kujaa maji na tetemeko. Hawajatuambia sana kwa lugha ya kawaida hawa wahusika wanasayansi. Kwa hata juzi imenipeleka mbali, nikadhani si ikatokea ilitokea mwaka 2016 ikatokea tena hapa Bukoba. Lakini si jambo la kawaida, si kuliona, lakini imetokea. Tunaambiwa ni mambo ya kiasili, lakini tungependa kwa kweli kama serikali ingetuma wataalamu wakaja hapa Bukoba, wale wabea wakaeleza waeleze wote, tukaelezwa wananchi wa mkoa huu hasa wa Bukoba na maziwa jirani, kilichotokea ni nini, kina athari gani, kwa nini imetokea. Lakini si jambo ambalo ni la kufumbia macho kama ni jambo dogo, hapana. Tungependa safari hii waje wataalamu watuambie, watueleze ni nini kilichotokea, na utafiti wao au maelezo yao yatangazwe vyombo vya habari ili tulipate sawa sawa. Hiyo mambo ya sayansi na mila nadhani havina uhusiano sana. La muhimu ni kwamba kuna kitu kimetokea huku chini, huko ziwani, na hiyo imetokea. Sasa nini imetokea? Kwa nini imetokea Bukoba? Tena karibu na mji wa Bukoba, si katikati ya ziwa sana ikatokea. Si, ndio sijui, ndio ambayo tungependa wataalamu waje watufafanue ni nini na athari gani ni nini, kwa nini imetokea. Kimondo si huwa vinatokea, lakini kwa nini imetokea ndani ya ziwa Victoria na imetokea nayo sijui. Lakini ni mambo ambayo yanapotokea hakuna mamlaka anayejitokeza kuja kueleza wananchi kwamba sababu ukisema kimondo ni nini. Tuna redio nyingi sana ambazo zinaweza zikatumika kueleza, lakini serikali bado ina jukumu kabisa, na mimi nasema serikali kuu ina jukumu kutuma wataalamu ambao wanaojua waje waeleze kwa wananchi nini imetokea, kweli kuwatoa wananchi wasiwasi na kueleza kwamba inatokea nini. Lakini vinavyokikaa hivi tu napita na watu serikali isipojibu katika maisha hii, wananchi watakuwa na majibu yao wenyewe ambayo si jambo zuri.